Habari mpenzi mfuatiliaji wa DDAY TV. Kikundi cha Iptisam Kutaiba Crew kilichoanzishwa tarehe 16 mwezi wa 8 2013. Kikundi chenye wanachama hivi sasa 605 kimefanya maadhimisho makubwa ya siku ya vikoba vya Kiislamu kina mama wa kata ya Kijichi. Kwa taarifa zaidi tuungane mahala pa tukio. Mtazamaji uliyeungana nami hivi sasa, haya ni maadhimisho makubwa yaliyofanyika ukumbi uliopo maeneo ya Chang'ombe hapo mkabala na polisi. Walipata nafasi kuongea viongozi mbalimbali, hasa wahusika wa jambo hili, akiwepo Ukhti Mariamu aliyepata nafasi akiwa kama ni mwanajuakita wilaya, lakini pia ni mwenyekiti wa Kijichi katika uongozi wa kina mama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa vyombo vyetu vya habari. Kuna Masim TV, kuna DDAY TV, kuna TBC1 ambao tumewaalika. Lakini yote kwa yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua uwepo wa JUAKITA. Mimi nikiwa mwanachama pia JUAKITA wilaya, nimejitahidi kuhamasisha wanaibtisamu nao wajiunge na JUAKITA. JUAKITA, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. JUAKITA, ushirikiano inshallah. Ibtisam, takbir. Tushikamane katika kamba ya Allah na wala tusifarikiane inshallah. Kwa hiyo mwenyekiti, nimewahamasisha nikawaambia kuna hafla mbalimbali zinatokea za kiserikali, naona tunapopata shida na mwenyekiti wangu wa wilaya na mwenyekiti msaidizi kuhamasisha kata. Kata zipo nyingi, lakini uhamasishaji ni mdogo. Lakini mimi na imani kwa kupitia Kutaiba Group na haya magrupu tulioyaalika, ambao wengine hakuna Kutaiba, kama Kivule yupo Mwajabu, lakini pale Istiqama Kigamboni hakuna. Nadhani ndio watakusikia hapa na watakuona hapa. Kwa hiyo kwa kupitia magrupu haya, ninakuomba sana mgeni rasmi, nihamasishe ili wajiunge na JUAKITA. Na JUAKITA ni chombo kizuri cha serikali, kuna fursa mbalimbali wakina mama watazipata kupitia wao. Kwa hiyo nakuomba, pamoja kwamba Kijichi kuna kata ambao nilikuwepo, lakini naomba kupitia wanaibtisamu wa Kutaiba Group wa Kijichi pia iundwe kata nyingine ikiwezekana, tunakuomba hilo. Allahu Akbar. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana na siwe mwisho nitaishiwa maneno. Namshukuru mzee wa Wiper ambaye ni mfadhili wetu mkuu. Nadhani mzee wa Wiper anatukubali sana Ibtisam. Anafikia mahali anatukopesha mpaka milioni 20. Hata nikipiga simu sasa hivi kwamba mzee wa Wiper tunaomba milioni 20, anatupatia. Kwa sababu ya nini? Uaminifu. Uaminifu ndio silaha popote pale. Unapokopa rejesha, sio ukishakopa unakimbia. Leo umekopa kwa Oya, leo umekimbia kausha damu, leo yaani utajikuta huna amani. Leo michezo una mitatu mitatu, yaani utajikuta huna amani kabisa. Kwa hiyo kwa kupitia hili mgeni rasmi, naomba nishukuru kwa uwepo wako.
Baada ya mwanachama wa kikundi cha Iptisam Kutaiba Crew kutoa yale aliyokuwa akiyawasilisha mbele ya mgeni rasmi, ilifuatia risala iliyosomwa kwa kuelekezwa kwa mheshimiwa mgeni rasmi Mariam Mtambo.
Bismillahirrahmanirrahim. Risala fupi ya Ibtisam Kutaiba Group. Utangulizi. Ibtisam Kutaiba Group ni kikundi cha kina mama wa Kiislamu chenye makao makuu yake katika kata ya Kijichi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Ni kikundi kinachojiendesha kwa mfumo wa vikoba visivyokuwa na riba. Lengo kuu ni kusaidiana, kuelimishana na kuinuana kiuchumi, kukumbushana wajibu wa malezi ya watoto, utii kwa waume zetu, bila kusahau stara na ibada zetu. Ibtisam Kutaiba Group tunajitahidi kusaidia jamii yenye uhitaji maalumu, wakiwemo watoto yatima wa majumbani walio chini ya umri wa miaka 18. Kikundi pia hutoa sadaka mbalimbali kipindi.
Tunapotenga mafungu maalum tuliyoyakusudia. Ibtisam Kutaiba Group ilianzishwa tarehe 16 mwezi wa 8 2013, wakiwemo waanzilishi watatu tu kati ya sita wa awali. Kikundi kina jumla ya wanachama 105 kwa sasa. Na katika kurahisisha utendaji kazi, kikundi hiki tulijigawa makundi manne. Group A wapo watu 40, Group B wakiwa watu 16, Group C wapo watu 21 na Group D wapo watu 29. Kila grupu lina mwenyekiti, katibu na mweka hazina wake, na pia kila grupu lina akaunti yake na watia saini wake. Usajili. Ibtisam Kutaiba Group ilisajiliwa rasmi na Baraza Kuu na Taasisi za Kiislamu Tanzania yenye makao makuu ya Kinondoni B, Dar es Salaam, katika mpango wao wa Kutaiba vikundi, na tulipewa namba 661 kama namba ya utambulisho Baraza Kuu. Kipindi hicho lilikuwa likiongozwa na mwenyekiti Alhaji Sheikh Musa Kumecha. Ibtisam Kutaiba Group tulisajili BRELA kama kikundi cha kibiashara mnamo tarehe 9 mwezi wa 7 2019. Kikundi hiki pia kimesajiliwa Manispaa ya Temeke tarehe 19 mwezi wa 11 2019 na kupewa cheti. Vyanzo vya mapato. Ibtisam Kutaiba Group inajiendesha kwa kupitia mifuko mitano: moja, hisa; mbili, bima; tatu, jamii; nne, elimu na sadaka; tano, na ada. Michango hii ni ya kila wiki isipokuwa mfuko wa ada ambao michango yake huchangwa kwa mwezi mara moja. Katika biashara, kila grupu limebuni biashara yake. Malengo 2023-2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ibtisam Kutaiba Group tumejiwekea malengo kama yafuatayo. Moja, kumiliki mradi mkubwa wa mashine ya kusaga na kukoboa nafaka aina zote, kupaki katika vifungashio vyenye lebo ya kikundi na kumiliki gari kubwa ya mizigo kwa ajili ya kukusanya mazao na kupeleka mashine ili kusaga na kusambaza kwa wateja. Namba 2, kujenga na kufungua maabara ya kisasa. Tatu, kutafuta wafadhili na wahisani kutunisha mfuko wetu kwa kwenda hija kwa wale watakaojaliwa. Nne, kutafuta wahisani mbalimbali kutoa elimu zaidi kwa wanakikundi ili kuendeleza taaluma zao. Mafanikio. Ibtisam Kutaiba Group imefanikiwa kuwawezesha wanachama 19 kumiliki viwanja vya makazi binafsi kwa mtu mmoja mmoja na walikwisha kukabidhiwa hati zao. Kuwawezesha wanachama wanne kumiliki bajaji zao binafsi kupitia mikopo waliopewa ndani ya kikundi pamoja na mfadhili wetu mkuu WIPAS. Kikundi kimewawezesha wanachama karibu wote kwa kuwafundisha utengenezaji wa sabuni, dawa za usafi wa batiki, dawa za madoa, mafuta ya ngozi na nywele na usindikaji wa vyakula. Kikundi kimewezesha wanachama kukopa mikopo ya vifaa vya ujenzi, fenicha za ndani, viti na meza zake, mikeka na mikopo hiyo kuirejesha kidogo kidogo bila riba ya aina yoyote. Kikundi kinamiliki shamba la ekari 5 Bubu Kise, Mkuranga, mkoa wa Pwani. Changamoto. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utusaidie kupata wafadhili mbalimbali ili kufikia malengo tuliyokusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hayo yote tunakuomba ushauri wako na palipo na mapungufu tunakuomba utuongezee. Asante kwa kutusikiliza. Wabillahi taufiki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Huyu alikuwa
Na mjumbe wa Baraza la Akina Mama Tanzania Fatuma Binti Ali, anayejishughulisha sana na malezi katika jamii, alisimama kuelezea changamoto anazokumbana nazo katika malezi.
Ama baada ya kumshukuru Allah, niko hapa mbele yenu kwa majina naitwa Fatma Ali Kitapa, ni mjumbe Baraza la Wanawake wa Kiislamu Tanzania, baraza ambalo linajishughulisha sana na malezi.
Katika jamii, malezi ya watoto. Mama zangu na baba zangu na ndugu zangu wote waalikwa, pamoja na viongozi meza kuu na wengine wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nilionayo mbele yenu nitafikisha changamoto za malezi. Kama tunavyojua, tuko katika kipindi kizito cha changamoto za malezi. Leo malezi yameandamwa na changamoto nyingi, changamoto nzito, changamoto ambazo basi mtu anaweza akawa na mwanawe hajui amwake wapi, hamweke wapi, hapajui. Yaani hata akilala ndani mama anakuwa hana amani kulingana na watoto, changamoto zilizowakabili na zinazoendelea kuwakabili. Kwa hivyo nitazungumzia uchache ambao nitazungumza. Kwanza kabisa, miongoni mwa changamoto za mwanzo mwanzo kabisa ni uchaguzi mbaya wa mwenza. Leo tumeona baadhi ya majumba, katika miongoni mwa changamoto ambazo zinatuandama ni wazazi kutokuwa waaminifu hata kwa watoto wao wenyewe waliowazaa. Yaani kama ni baba anakuwa ni changamoto kwa mwanaye, ima wa kike au wa kiume. Wakina mama sasa hivi hatuna usingizi, uongo kweli? Tukilala majumbani hatuna usingizi, manake usiku ukiingia unaona kama umeshaingia jela, unakuwa macho, humwamini mpaka yule mwenzako ulionaye ubavuni kwako. Huenda akasema natoka naenda uani, alafu akaenda sehemu ambayo ikaenda kudhuru watoto. Kwa hivyo tuko katika jambo nzito sana hivi sasa, lakini kama nilivyosema, changamoto ya kwanza ni kuchagua mwenza mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa sisi wanawake, kwa upande wa wanawake, atakapokujieni mwanamume mkaridhika na dini yake na mkaridhika na tabia yake, basi muozesheni. Lakini sisi leo hatuangalii wachumba kwa picha hizo. Inawezekana kwangu mimi na wewe haya maneno leo yamechelewa, kwa sababu tushazaa wengine na kumaliza tushamaliza, na wengine vizazi tushavifunga. Uongo kweli? Lakini tuna watoto. Ikiwa leo hatuna amani, watoto ndio kama hivi. Changamoto zilizowakuta hususan watoto wetu wa kiume ni kuandamwa kuendewa kinyume na maumbile. Yaani watoto wa kiume kuonekana kuolewa ni sehemu ya maisha yao. Inna lillahi. Hii ni
Hivi ndivyo tumepata kumsikiliza mjumbe wa baraza la kina mama anayejihusisha katika malezi. Na baada yake alipata nafasi Ukhti Mariam, mwakilishi kutoka taasisi inayofanya vizuri, taasisi ya WIPAS. Alipata nafasi ya kuzungumza machache katika maadhimisho haya ya vikoba vya akina mama.
Kwa majina naitwa Mariam, ni mwakilishi kutoka katika taasisi ya WIPAS. Taasisi ya WIPAS ni taasisi ya kijamii, taasisi ambayo inajishughulisha na masuala yote ya kijamii. Nikisema kijamii kwa maana ya kwamba inahusisha mambo muhimu yote ambayo ni mahitajio katika maisha ya mwanadamu. Nikianza na elimu, afya, uchumi, maji pamoja na kuwatunza watoto yatima. Kwa taasisi hii imekuwa ikijishughulisha sana na masuala hayo, na nikisemea kidogo kuhusiana na masuala ya uchumi, kwa sababu nafikiri ndio masuala muhimu ambayo yametuweka hapa. Taasisi hii imekuwa ikitoa mikopo midogo midogo, naweza nikasema midogo midogo, kwa wale wenye uhitajio, hususani katika magurupu, na tunalenga sana kwa wakina mama wajane Ndio tunaona kwamba ni wahitaji wakubwa sana, tunakuwa tunatoa mikopo kwao. Kwa niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya WIPAS ambaye ameniagiza mimi nije nimwakilishe na kufikisha haya kusema kwamba yeye anasema kwamba kwanza anawapongeza sana Ibtisam kwa hatua ambayo mmefikia. Nafikiri katika rekodi zetu za watu ambao tunawapatia mikopo, Ibtisam nafikiri inaweza kuwa ni watu watatu au wanne. Kwa hiyo kwa hilo hapo, na mimi pia naungana na mkurugenzi wangu kusema kwamba hongereni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia katika kile mnachokifanya. Kwa kufanya hivyo, ni akina mama wengi ambao mmewaokoa kutoka katika makundi ambayo huenda wangepotea. Ndio katika wale akina mama, ukti wangu ametoka kusema kwamba akina mama ambao wanatoa malezi ya watoto ambao wanakuwa pembeni wakati huyo mama akiswaliwa swala ya kwenda kuzikwa. Lakini hawa kina mama wameokolewa kutokana na hivi vikundi vya vikoba. Wameona hawa kina mama ni afadhali akatoa vitumbua au akatengeneza chapati kwa ajili ya kuendeleza familia yake. Hebu fikiria mama huyu angekuwa ni mhitaji, angekuwa hawezi kumeki pesa yoyote kwa ajili ya kumsaidia mwanaye. Unafikiri yule mtoto angekaa kumsubiri mama? Asingekaa, kwa maana ya kwamba yeye angeanza kujitafutia mwenyewe. Kwa hiyo kwa kutokana na hilo, WIPAS imeona iwape kipaumbele akina mama sana pamoja na wanafunzi ambao wanashindwa kwenda shule kutokana labda na hali ya wazazi kuwa ni ngumu. Kwa hiyo WIPAS imekuwa ikitoa hiyo mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuwafadhili wale watoto wanaenda kupata elimu. Lakini pia WIPAS haijawaacha watoto yatima nyuma. WIPAS ina kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kiko Kibaha mpakani, maili moja. Kwa tuna watoto tunawalea pale. Wale watoto wanapata elimu bure, wanapata malazi bure, wanapata kila huduma yoyote ambayo inahitajika kupata katika mwanadamu au katika mtoto, yani huduma stahiki zote wanazipata. Ukuti ametoka kusema kwamba wanapata elimu za kiroho na elimu za malezi. Kwa tuna watoto pale, na najua pia Ibtisam wana watoto yatima, Si ndio hivyo mwenyekiti, eh? Kwa Ibtisam pia na yenyewe ina watoto yatima. Kwa hiyo mkurugenzi wangu leo baada ya kuniagiza nije huku, akanipa na zawadi ya watoto yatima. Nitamkabidhi mwenyekiti Bi Mariam, zawadi niko nayo hapa. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana kwa kuiona WIPAS kuwa ni chombo ambacho kinatoa misaada kwa kina mama, na tunawakaribisha kina mama wengine tena. Naomba muambie kula kina mama wengine kwamba mikopo bado tunaendelea kutoa. Tunatoa mikopo sio kwa na riba kabisa. Vile ulivyochukua ndivyo utakavyorejesha kwa awamu kidogo kidogo mpaka unamaliza deni lako, na pia unaweza ukajiwekea akiba. Sisi tukakuwekea akiba yako, kwa maana ya kwamba kama umekopa labda 500,000 unairudisha mara tatu au mara nne. Kama kurudisha kwako ni 150,000 kwa mwezi, basi unaweza ukajiwekea ukarudisha 200,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ile shilingi 50,000 ambayo inaongezeka katika ule mrejesho ni pesa ambayo utaikuta baada ya kumaliza mrejesho wako, utaikuta ile pesa tayari utakuwa umeongeza mtaji katika biashara yako. Kwa hiyo naombeni, karibuni sana, tuwe pamoja, tushirikiane kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametukataza riba, riba mbaya. Kwa sisi tuko kwa ajili ya kutoa mikopo isiyokuwa na riba. Asanteni sana. Salamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwanza ni kushukuru mpenzi unaendelea kunifuatilia katika luninga yako ya DDAY TV. Tambua DDAY TV ni msitu wa maarifa, na hivi leo tupo mazingira ya Chang'ombe hapa Usalama. Tunaendelea kukuwasilishia yale yanayojiri katika eneo hili. Na hapa alipewa nafasi kama mwalimu kutoa nasaha zake kwa kina mama wanaokopa na kutorejesha mikopo au wanaokopa badala ya kufanya mambo ya kimaendeleo, peleka mikopo yao katika kutoa zawadi maharusini.
Sikiliza kanuni ya maneno aliyoweka bwana mkubwa huyu.
Anasemaje? Ahibba linnas, wapendelee watu, ma tuhibu linafsi, yale unayoyapendelea katika nafsi yako. Kama unapenda kuishi vizuri, basi mpendelee na mwenzio ishi vizuri. Kama unapenda uwe ni mdau wa maendeleo, ni muumini wa maendeleo, basi mpendelee na mwenzako awe na maendeleo. Usio unapenda maendeleo wewe, halafu huku sasa unamtakia mwenzio mabaya, bi maana angamia asiwe na chochote. Sasa nimetoa mfano mdogo tu, kama kwenye kaya 100 zaidi ya watu watatu wanne kwa mwezi wanatolewa, wanasaidiwa. Wakati huo kuna timu maalum ya kuwasimamia kuhakikisha ule mradi anaopewa, kama ni mama ntilie anafanya, kama atauza biashara ya mkaa anasimamiwa. Kwa sababu gani? Akina mama leo mnakopa, hamwanzishi biashara, mnakwenda kutunzana kwenye harusi. Mnacheka. Unakopa, baada ya kuwa umekopa kwa lengo la biashara, unakwenda kufanya nini? Unakwenda kutunza kwenye harusi, uonekane kwenye harusi ya shoga yako umemtunza. Mwisho wa siku umeshindwa kurejesha mkopo, shughuli imekwisha. Umuhimu wa sadaka wa kutoa. Mtume Muhammad, Ukti Fatuma alizungumza ile hadithi ya Mtume Muhammad katika kushajiisha malezi. Anasemaje? Idha mata ibn Adam, mwanadamu yote atakapokufa, inqata amalu illa min thalath, kazi zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Akasema sadaqatun jariya, cha kwanza sadaka yenye kuendelea. Panajengwa msikiti, panajengwa madrasa, kunajengwa choo cha msikiti, kunajengwa choo cha madrasa. Unaweza ukaona jambo dogo kununua penseli tu, penseli ya mtoto wa darasa la kwanza, penseli tu, ukanunua penseli ukampa mtoto akaenda shule darasa la kwanza, akaandikia masomo, ule mtoto akawa tayari kupitia penseli ile ameweza kufanya nini? Kuelewa masomo mpaka imemaliza. Huyu tayari ushatoa sadaka yenye kuendelea. Penseli tu moja. Kama huyu atafaulu uko mbele na msingi leo umemsaidia tayari kupitia maneno ya Mtume Muhammad, ushawekeza. Akiwa daktari unafungu, akiwa mwalimu unafungu.
Sasa mpenzi mtazamaji, kama nilivyokufahamisha mwanzo, mgeni rasmi Ukhti Mariam Mtambo ndipo alipata nafasi ya kuzungumza maneno yaliyojawa mwongozo na busara, hasa kwa wana Ibtisamu Kutaiba Crew, akitoa miongozo za masala ya mikopo na urejeshaji. Kwa taarifa zaidi tuungane naye kufaidika zaidi.
Ibtisam imeweza kufuzu katika maendeleo ya kijamii na kuweza kuanzisha vikoba visivyokuwa na riba. Kama tulivyosikia vitabu vyetu, Qurani tukufu inavyokataza riba. Nafikiri tumepata hapa mada ya riba. Mimi sina haja ya kuielezea riba tena, ila wanaofanya mikopo ya riba wasifanye mikopo ya riba. Riba kama tulivyoambiwa na mtoa mada wetu ni haramu. Riba ni kitu kizito sana, ni ufakiri mkubwa sana kwa mwenye kutumia riba. Mimi napenda kuwapongeza vikoba kutoka Ibtisam kwa kutumia vikoba visivyokuwa na riba. Vikoba vingi vinatumia riba, lakini mmeweza kusimama na nguzo ya Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa tusile riba na tusiwasukume mayatima, si ndio jamani? Tumekatazwa katika aya ya Mwenyezi Mungu. Riba ni kitu kizito sana. Bora ufe maskini kuliko kula riba.
Malezi yameporomoka sana katika jamii yetu na ulimwengu wetu wa sasa, ambapo tunapiga kelele sana kuhusu malezi ya watoto wetu. Wenye malezi ni kina nani? Wenye malezi ni kina mama. Maana tukaambiwa ad-dunya kulha mata wa khairu matai dunya almar'ati salihat. Umeambiwaje? Dunia yote ni starehe ya kupita. Dunia yote ni starehe ya kupita. Ni vyema duniani ukapata mwanamke aliyekuwa mwema ama mama aliyekuwa mwema. Sasa bila ya mwanamke hatuwezi kuwa na malezi mazuri. Mama ndiyo kila kitu, mwanamke ndiyo kila kitu. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alitukomboa wakina mama, hali ya kuwa tukiwa tunazaliwa na tukafikiwa wazima wazima, lakini yeye ndo ameweza kuja kutukomboa katika ulimwengu wetu, hasa wakina mama alikuwa ndio ametupa kipaumbele cha kwanza. Leo mwanamama unapokuwa hutaki kufata nyayo za mama yetu Bi Khadija, tunataka tuende wapi? Hatuwezi kupata watoto wema na hatuwezi kupata maisha mema. Lakini ikiwa mama huwezi kumlea mtoto vizuri, kumuongoza mtoto vizuri, unatarajia kuleta nini? Kuleta panyarodi, kuleta mvuta bangi, kuleta mwizi, kuleta mlaunga na kadhalika.
Shukrani mpenzi ulionifuatilia toka mwanzo wa tukio. Hivi ndivyo umeweza kumsikiliza mgeni rasmi akizungumza katika maadhimisho haya ya siku ya vikoba ya Kiislamu kina mama wa kata ya Kijichi, na baada yake kuliweza kukaribishwa burudani mbalimbali, na ndio aliruhusiwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Hivyo ni kusihi mpenzi mtazamaji uliyenifuatilia toka mwanzo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.